Nilikuwa napita Instagram lesa nikakutana na video clip ya Dudu Baya akionyesha vyakula, lakini moja ya kitu ambacho kilinifurahisha na kunifanya ni ichukue tofauti, alienda kwenye fridge akaonyesha maji ya kunywa, lakini akasema haya sio maji ya kunywa, haya ni maji ya madafu.
Yeah. Wow.
Yes, akasema mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vya asili. Kwa hiyo ile ikanifanya nimcheki, nikamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mambo ya kuwa original na mambo ya asili. Dudu Baya hazeeki pia kama mmemfuatilia.
Sawa.
Siri yake ni nini? Msikilize hapa Konki. Nikikusikiliza vizuri hapa anko Dudu Baya, naona kabisa we ni mtu ambaye unapenda vitu asilia, ndo maana vinakufanya unakuwa kila siku upo una nguvu, unaonekana uzeeki na bado unaendelea kuwa pale pale.
Yes, na ndio maana hata kwenye chakula mimi huwezi yani mimi chips naweza usikute nimekula chips mwaka mzima.
Ndio.
Yaani ukinikuta Tony naagiza chips, hilo eneo ni kwamba no option, tumekosa kabisa vyakula vya kiasili.
Ndio.
Ndio nikaamua kula chips, lakini na chips yenyewe iwe kavu, sio chips mayai haya ya kiwandani.
Ndio.
Hawa kuku wa kiwandani mimi silagi. Nyumbani kwangu ni kuku wa kienyeji. Sio, umeelewa? Napenda dagaa, ni madini chuma, mboga za majani, ugali sili sembe na kulaga dona.
Nakuelewa. Vitu asili.
Yes, na ndio maana nyumbani kwangu hata mamangu mzazi wetu ukipika ugali wa sembe, mamangu mzazi Kujora Kisesa anaweza akakupiga makofi. Nakwambia huu ni uchi. Yeye ugali wa mtama dona, ushaelewa. Kwa hata na mimi hapa nyumbani kwangu utakuta dona kilo 10 liko ndani pale. Ushaelewa. Alafu pia nakula vyakula vya mafuta mengi sana. Hivyo vitu havitakiwi kwa dunia sasa hivi. Na pia Tony, kitu kingine, mimi sasa hivi huwezi ukanikuta nimeenda sehemu nimeagiza hizi juice tu hizi mtaani, kwa sababu hayo matunda wananunua matunda ambayo ni ya mwisho kabisa, useless, anatengeneza tu.
Ndio. Okay.
Alafu sasa hivi kila tunda ni fake, ni mchina.
Kuna bado unatumia dawa za mitishamba? Kuna namna yoyote ile mtu anaweza akakushawishi, bwana anko, kuna dawa hii hapa kama unaumwa kichwa au unaumwa tumbo bwana, kuna hii mizizi ukichemsha tu unakunywa vizuri, haina haja ya kemikali. Unaamini kwenye mitishamba?
Vibaya mno, vibaya mno, kwa sababu hata kwetu pale nyumbani Kisesa kuna miti mingi sana ilipandwa na babangu mzazi, iwe mwarobaini, aloe vera na miti mingine mamangu anaijua. Kwa hata majirani unakuta pale Kisesa Bujora kwetu, mtoto wake anaalisha, waga wanakimbilia kwa mamangu, ndo anamwambia chuma mti ule pale kachemshe hivi, na kweli mtoto akinywa anafunga kualisha. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi kwetu pale Kisesa mwarobaini upo, aloe vera upo. Mimi na kawaida hata Wila anajua ule mtoto wangu ile akija nyumbani kwangu anajua. Hata hapa Bahari Beach aloe vera imejaa kibao, mwarobaini imejaa. Kwa hiyo unakata ile aloe vera labda matawi mawili, unakatakata vipande vipande, unaweka kwenye chombo hivi na maji, alafu unaweka, unaacha baada ya muda, alafu yale maji inakuwa ni kijani. Angalia ule uchungu ule. Sasa mimi Tony nakunywaga kama juisi
Du.
mwarobaini yale majani mimi waga na chuma hivi, alafu nakuwa natafuna kama hawa wala mirungi hawa. Kwa mimi nakuwa natafuna tu au nachemsha. Kwa hiyo kama mpaka watu wananishangaa. Kwa hiyo ukishakuwa unatumia hivyo vitu nani, magonjwa kama malaria, homa za ovyo ovyo hivi, Tony mimi huwezi ukanikuta.
Kweli.
Mimi huwa nakuja tu kushtukia kama nilikuwa na homa pale tu vipele vikitoka kwenye pua. Unajuaga vile vipele vya homa?
Ukiwa unapona pale.
Ukiwa unapona. Kwa hiyo waga nasikia tu vile vipele vikitokea tu hapa kwenye pua, kwenye mdomo hapa juu, ndio unajua nilikuwa na homa. Lakini sio kwamba homa imenifanya niwe wiki nikose nguvu. Ushaelewa? Kwa sababu hivyo vitu waga naamua tu, sasa hivi sinywi pombe, hebu nataka nani wile nitengenezee aloe vera au namtuma tu msaidizi wangu. Tengeneza hapo aloe vera na nitengenezea kama asubuhi naanza kunywa jioni. Sababu lazima ikae kwenye maji. Anatengeneza hapo, mimi nakuwa nachota kwenye glasi nakuwa nakunywa kama ambavyo nakunywa kale keupe.
Nakuelewa sana. Bwana, mimi nimeelewa sana na nadhani vijana mamambas wote watakuwa tayari wamejua umuhimu pia wa kurudi kwenye vitu asilia siku moja moja, sio mbaya. Natamani kujua pia anko, unaendeleaje lakini na hali yako? Maana ulituambia kuna time unatakiwa kurudi pia India kwa ajili ya check up. Natamani kujua sasa hivi hali yako ipoje, unaendeleaje, afya yako inaimarika?
Kwa sababu mimi nilipofanyia operation India ilikuwa ni operation kubwa, sababu zilikuwa pingili 6.
Ndio. Ndio.
Operation kubwa sana, masaa 10 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ilikuwa operation kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliwasimamia madaktari nikatoka salama. Lakini baada ya muda nilitakiwa sasa kutolewa nyuzi.
Ndio.
Nilipotolewa nyuzi nikaambiwa nikafanywe x-ray. Nilipopigwa x-ray wakakuta operation imeenda vizuri, Na nilikuwa na dawa kwenye apartment walikuwa wamenipa. Madaktari wakasema kuanzia sasa hivi hutaki kutumia dawa, na nikauliza zile zilizo kwenye apartment wako, akasema tupa. Yaani wewe sasa hivi ni mazoezi tu ya kutembea.
Ndio.
So, kwa hiyo mimi mazoezi mpaka sasa hivi niliyopangiwa ni mazoezi ya kutembea.
Okay.
Kwa hiyo sitaki kunywa dawa. Kwa hiyo mimi sina dozi ya dawa. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo na muda ambao wananiangalia madaktari ni miezi 6. Ina maana mpaka mwezi wa 9. Kwa sababu Tony, uweze ukafanyia operation ukatoka hospitali eti ndio umepona, lile ni jeraha.
Kweli.
Kwa hiyo hata sasa ufanyia operation Tony hapa Tanzania hapa, kuna muda wanakuambia kwamba chuma kitatoa muda fulani, si ndio hivyo?
Ndio. Kweli kweli.
Alafu fanya hiki na hiki na hiki, fuata masharti haya na haya.
Ndio.
Kwa hiyo miezi 6 niko kwenye masharti ya madaktari walio na ndio maana mtu anaweza akashangaa, mbona huyu jamaa anakunywa kale keupe? Mimi hata birthday yangu India nilikunywa.
Na madaktari wanaona,
Nilikunywa mimi kwenye birthday yangu ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 3 India, na mliona kwenye mtandao.
kwa sababu huna dozi.
Nilikunywa kale keupe kale. Sina dozi.
Mungu mkubwa sana anko.
Umenielewa sasa?
Mungu mkubwa sana.
Sana, yes. Kwa hiyo sina masharti kwamba usinywe pombe labda na dozi, mimi sina dozi. Kwa hiyo sina masharti kwamba usinywe pombe labda na dozi, mimi sina dozi. Labda dawa yangu mimi ni mazoezi niliyopangiwa basi.
Kabisa.
Unaelewa? Na siku ambacho nilifurahi, kumbe walikuwa wanafuatilia show ya Mlimani City kwa YouTube.
Madokta wako?
Walinipigia, walifurahi. Yes, walifurahi sana kuniona napiga show, mgonjwa wao anapiga show, walifurahi sana.
Da, walifurahi sana lazima.
Walifurahi na walinicheki kwenye simu akasema tumefurahi sana kukuona unaweza ukapiga show stejini.
Uliwapa taarifa kabla ya kwenda stejini au walikuwa wanaona tu matangazo mitandaoni wakaamua kufuatilia?
Matangazo walikuwa wanaona na wenyewe wakafuatilia siku ya show. Kwa hiyo baadaye wao ndio walionipigia mimi.
Wow. Wow, wow.
Kwa sababu waga tuko in touch mpaka sasa hivi.
Wow.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.